Natoa moyo wangu, natoa nafsi yangu, natoa moyo wangu kwako. Natoa moyo wangu, natoa nafsi yangu kwako. Natoa moyo wangu, oh, natoa
Natoa nafsi yangu kwako.
Natoa moyo wangu,
Natoa moyo wangu, natoa nafsi yangu kwako.
oh, Natoa paza sauti yako
Natoa nafsi yangu
kwako. Natoa,
moyo wangu, natoa nafsi yangu kwako.
oh, oh, Moyo wangu, moyo wangu, dhabihu yako, nafsi yangu, dhabihu yako, moyo wangu, oh, nafsi yangu, moyo wangu, nafsi yangu, oh, natoa moyo wangu, natoa nafsi yangu kwako, natoa, natoa. Natoa nafsi yangu Bwana. Oh. Moyo wangu dhabihu yako, nafsi yangu dhabihu yako, moyo wangu dhabihu yako, nafsi yangu dhabihu yako, moyo wangu, moyo wangu, oh, nafsi Inua mkono wako tuseme namna hii. Wewe ni mtakatifu, utukufu na heshima zote zako wewe wastahili, wastahili.
Haleluya.
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
Haleluya.
Wastahili, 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 wastahili. Wewe Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah.
Makofi mengi mengi kwa Yesu kanisa. Makofi mengi mengi. Asante Yesu. Haleluya. Inua mkono wako wa kulia juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasema asante kwa jioni ya leo ambayo Mungu umetupa watoto wako tena. Mungu, ninakushukuru sana. Asante kwa kila mmoja uliyemleta hapa. Asante kwa kila mmoja anayefuatilia katika njia ya redio. Asante kwa kila mmoja anayefuatilia katika njia ya Bwana Facebook. Hata anayefuatilia katika njia ya runinga yake, nakushukuru. Tuko mahali hapa tena siku ya leo Bwana, ni kwa ajili ya jina lako Yesu. Angalia neno lako Bwana, naomba ukalithibitishe, kwa kuwa umesema wanapokuwepo watu wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, wewe unakuwa katikati yao. Kusanyiko hili na aliombea Mungu litakase kwa jina la Bwana Yesu aliye hai. Kwa jina la Bwana Yesu aliye hai. Fungua masikio yetu ya ndani, saidie kila mmoja kuelewa, kusikia neno, na hata ukatuponye roho zetu, nafsi na miili yetu. Katukusanye mahali hapa kwa damu yako Bwana. Ni kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu unanisikia. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Wakati tumesimama, nimesikia sauti ndani yangu ikinisemesha jambo. Kuna mtu amekuja mahali hapa, ndani ya moyo wako huna amani. Yaani huna amani kabisa. Na kuna watu wamekuja mahali hapa, yaani huna amani. Sijui ni nini kimesababisha huna amani. Hebu inua mkono wako kulia. Sogea hapa mbele.
Sogea. Na kuna watu wamekuja hapa, unajisikia kutubu ndani ya moyo wako, unajisikia kutubu, kutengeneza. Nyosha mkono. Unajisikia kutubu, sogea. Njoo, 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 njoo. Unajisikia kutubu, kutengeneza. Njoo. Nimesikia ndani yangu kuna watu hawana amani kabisa, na kuna mtu yuko hapa anajisikia kutubu, kutengeneza njia zake. Sogea. Asante. Usimwogope mwenzio. Ndani yako unasikia hukumu. Kuna sehemu inawezekana umemkosea Mungu na unataka kutengeneza, unataka kutubu. Sogea. Asante Yesu. Inua mkono wako kulia juu. Asante. Kuna mwingine? Nafsi yako unajisikia kutengeneza, unajisikia kutubu, yamkini hujawahi mpa Yesu hata maisha. Yamkini kuna sehemu unaona umekorofisha, kuna dhambi. Sogea. Asante Yesu. Wastahili, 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 Baba wastahili, sifa wastahili, Yesu wastahili, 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 haleluya, wastahili, wastahili. Inua mkono wako kulia juu. Fuatisha sala hii. Hata wewe ambaye ndani yako huna amani, wewe twende tukatubu kwanza. Kitendo cha kukalisha inawezekana uchungu ndani yako. Biblia inasema ni dhambi. Maandiko yako wazi kabisa, anasema uchungu wenu usikae mpaka jua kuchwa, msije mkampa ibilisi nafasi. Sema, ee Bwana Yesu, nimekuja mbele za uso wako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe Bwana nilipokukosea. Naomba damu yako Yesu initakase moyo wangu, initakase roho yangu, initakase mwili wangu. Nimekukosa mbele za uso wako, ninasikia hatia ndani yangu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Naomba damu yako ikaniondolee Bwana mashtaka aliyonishtaki shetani, na kuomba Yesu damu yako sahihi iliweke huru, ingia ndani yangu, umba ufalme wako ndani yangu, unifanye niwe kama unavyotaka niwe, katika jina la Yesu, amen. Kanisa, naomba nyosha mkono. Kuna watu hapa wana huzuni, wengine walimkosea Mungu. Hebu tusukume maombi, Mungu akaondoe huzuni ndani ya mioyo yao, na wale waliomkosea Mungu, Mungu akajenge ushirika tena nao. Hebu tamka neno mpaka kule nyuma, hebu nyosha mkono. Tumekuweka viwanjani, sisi ni watumishi. Ukipewa nafasi ya kumwombea mwenzio, unaomba bila kuacha. Twende, 1 2 3. Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu ninakushukuru nikisema asante kwa sababu wanasikia. Tazama watoto wako hawa Bwana, wamekuja mbele za uso wako, nami ninawasogeza kwako kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, wasamehe walipokukosea. Naomba katengeneza ushirika mpya na wao. Ingia ndani yako Bwana Yesu, umba ufalme wako ndani yao. Wengine wako mahali hapo wamekosa amani kabisa. Bwana, kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana ni kwa sababu ya maisha wanaopitia, inawezekana wamesingiziwa, inawezekana wamekosa Baba amani kwa sababu fulani fulani ambazo wewe unajua. Mungu, ninaomba uwarehemu Na ninaomba uwafungue kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nimewaleta msalabani. Umesema kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumepona, na tunaamini umechukua masikitiko yetu, na wewe ndiye unayeweza kuishi nafsi zetu. Kawishe nafsi ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, e Bwana. Pita kwa kina mama hawa, kawatengenezea amani na furaha ndani yao, na waagizia mafuta ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu unasikia. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu unasikia. Naomba nisikilize. Usirudie kutenda dhambi tena. Mungu anasamehe na kusahau. Na Yesu anaingia ndani yako leo. Msamehe aliyekukosea. Jisamehe mwenyewe. Usiangalie mazingira yanayokusababishia huzuni na uchungu. Naomba wahudumu msaidieni huku, wahudumu msaidieni huyu dada kukaa taratibu. Wengine naomba tukakae taratibu. Hebu tumpigie basi Yesu makofi mengi mengi. Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi, makofi. Watu wa Tukuyu, makofi mengi mengi kwa Bwana. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Mgeukie jirani yako wa kushoto mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie na wa kulia mwambie Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla hatujatoa sadaka, nilitaka nilete matangazo haya machache, alafu nitaleta sadaka. Wangapi wamebarikiwa na hii semina? Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanahitaji tena mwaka kesho tuwe na hii semina? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama tunahitaji kuwa na semina mwakani, semina kuandaa ni gharama. Kamati ya maandalizi ya semina ya Tukuyu imeandaa fomu maalum kwa ajili ya ahadi ya kuchangia semina ya mwaka kesho, sio leo, mwaka kesho. Huduma asoma neno la Mungu, fomu ya mchango toka kwa marafiki wa huduma semina ya neno la Mungu Tukuyu 2018. Ni fomu inayojieleza wazi kabisa. Unaweza ukaahidi utamtolea Mungu shilingi ngapi, unaandika jina lako, anwani yako, namba yako ya simu na mambo mengine yako hapo. Kipande cha hiki cha chini kata na kurudisha kwa mhudumu, hiki cha juu unabaki nacho. Yaani fomu ina sehemu mbili, kuna kipande hapo utakata, ukiikata utarudisha kwa mhudumu. Unaahidi kwa ajili ya mwaka kesho, sio mwaka huu, mwaka kesho. Kutoka mwezi huu mpaka mwaka kesho, kama mwezi huu siamini kama Mungu hatapitisha hela ya kutosha tu mikononi mwako ambao unaweza ukaamua kumtolea Mungu. Amen. Wangapi wamenielewa watu wa Tukuyu? Kama tunahitaji semina mwaka kesho, hii ni gharama. Sasa nyosha mkono wako, wahudumu watakupitishia hii fomu, utaijaza. Ni ahadi ya mwaka kesho, sio mwaka huu. Unaweza na wamekuwekea hapa kwa njia ya M-Pesa, kwa njia ya nini. Ukipata 5,000 unatoa, ukipata 10,000 unatoa. Siamini kama tutakosa fedha. Na hizi kama hizi fomu ni chache kwa ajili ya watu wa Tukuyu. Na tutaangalia namna wa uhitaji wenu. Uhitaji ndio unasababisha mtu uende, si ndio? Kwa hiyo nyosha mkono wako, watakupitishia fomu kwa ajili ya mchango wa mwaka kesho. Naona mikono mpaka kule nyuma iko, kuna mikono huku mbele, kuna mikono hapo katikati. Tuchangamke haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mngegawana vizuri, wengine wapite huku, wengine wapite huku. Sasa hapa mfano, kuna wengine wamenyosha huku. Hebu inua mkono wako wahudumu wakuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siamini kusema utashindwa kupata angalau shilingi 50,000 kwa mwaka. Hata angalau 50,000, hata 20 tu, hata 100,000 tu kwa mwaka. Najua utapata. Mradi ukijiwekea malengo kwamba lazima nichangie mimi semina ya mwaka kesho. Na unapoweka ahadi, sina mpango wa kufundisha somo la nadhiri. Ahadi ina nguvu nyingi, nyinyi hamjajua. Nadhiri ina nguvu nyingi, au ahadi ina nguvu nyingi, inakupa mpenyo pia. Kwa mfano, mimi natamani mwaka kesho niwe hai. Naanza kupanga mipango yangu kwa ajili ya mwaka kesho. Wakristo hawajui namna ya kucheza na mbingu. Mungu hawaui haraka watu wenye maono ya kwamba mwaka kesho nataka nifanye 1 2 3 4 5. Akikosa maono ya maana anakuua kwa sababu huna faida.
Nakwambia ukweli. Watu hawajui tu. Kweli. Wewe soma Biblia. Mungu ana tabia ya kuangalia maono. Ndio hivi kwa mfano sasa tuna maono ya mwaka kesho, mwaka 2018 tuweko Tukuyu. Sisi tunaenda kujipanga, tupe uzima ili turudi Tukuyu. Na watu wa Tukuyu wenyewe wanasema na sisi tunataka tuandae semina. Mungu akichungulia anaona hawa watu wana vision nzuri. Kwa hiyo wape siku za kuishi. Sasa wewe huna maono, unaishi tu kama kunguru, una faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Tayari hizo fomu, kuna mtu alihitaji fomu amekosa fomu. Kule nyuma kabisa nimeona mikono kule nyuma. Chukua fomu hii moja. Chukua nyingine wapatie kule. Naona wanasema kule zimeisha. Fomu zimeisha. Mmenifurahisha sana watu wa nyumbani. Maeneo mengine mkienda mnarudi na fomu. Kumbe waliandaa chache hawakuwaamini. Mimi niliwaambia watu wa Tukuyu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kuwatengenezea, watawatoa photocopy tu chap chap. Usiondoke mpaka umepata fomu. Kama ndani ya moyo wako ulitaka kuipata hiyo fomu, usiondoke. Isome kwa kutulia hiyo fomu, wala usiwe na haraka nayo, soma kwa kutulia. Kile kipande utamrudishia mhudumu, hichi cha juu utabaki nacho. Sijajua mlitaka hizo fomu zirudi leo leo au kesho? Kesho? Leo leo. Leo na kesho. Aha, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kujaza haraka haraka leo, unaweza jaza haraka haraka ukawarudishia leo. Kama unaweza ukaileta kesho hiyo fomu, utaileta kesho. Na nimeambiwa kuna fomu nyingine kwa ajili ya mchango wa mwezi wa 12, wale wanaotaka kuja kwenye kambi ya maombi. Yaani kambi ya maombi mchango. Sio uje kwa sababu, yani niseme hivi, tunakuruhusu njoo kwenye ile kambi tarehe 29 mpaka tarehe 31. Hata kama kuchangia wewe njoo. Lakini hii ni fomu maalum nafikiri tutakupa kesho kwa ajili ya kuchangia zile gharama ukihitaji. Unaweza kuchangia hata usipofika. Mmenielewa mpaka hapo? Nani hajanielewa? Mmenielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, nataka tukatoe sadaka, na nimeambiwa kesho tuna toleo maalum la bahasha. Kama ulitaka bahasha, hujapata bahasha kwa ajili ya toleo la kesho, nyosha mkono. Wahudumu watakupa bahasha, wanazo. Ulihitaji bahasha kwa ajili ya kesho, huna bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani kesho, nyosha mkono, wahudumu watakufuata, watakupa. Naona kuna mikono kule, watu wanahitaji bahasha kwa ajili ya toleo la kesho. Haleluya. Kamata sadaka yako basi, tuombe kwa ajili ya sadaka. Kamata sadaka yako, tuombe kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, umesema kwa neno lako, asiwepo mtu yote ajaye mikono mitupu kwako Bwana, kwa jina la Yesu. Na kuomba Mungu mbariki kila mmoja ambaye anaenda kukutolea sadaka yake leo. Katika jina la Yesu, bariki roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Bariki watu wa Tukuyu Bwana. Bariki taifa letu kwa kupitia sadaka hii. Bariki watoto wako wa kike na wa kiume. Libariki kanisa lako kwa kupitia sadaka hii. Bariki ya Baba semina hii na bariki huduma hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu asante kwa sababu unanisikia. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Wahudumu basi tufanye haraka haraka, tutoe sadaka hizo haraka haraka. Wahudumu, changamkeni mpaka kule nyuma. Wakati huo watu wanatoa sadaka, mimi nitakuwa nakuletea matangazo moja moja. Somo lile la jana ambalo lilihusu sana habari ya wanawake na mambo yanayofanana na hayo, tulikuwa tumeshatengeneza vitabu. Ni vitabu ambavyo vilisha vinahusu masuala ya ndoa, iponye ndoa yako, au mambo muhimu unayotakiwa uyafanye ili upate kuilinda na kuiponya ndoa yako. Na bahati nzuri jana usiku vikaingia hapa kutoka Dar es Salaam. Sikutegemea sana, lakini jana usiku vikawa vimeingia. Kwa hiyo tunavyo hivi vitabu, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, vingine vilikuwa bado wanaendelea kutengeneza, na havipo vingi sana kwa sababu ya oda ya watu wengi waliokuwa wanahitaji. Sasa bahati mbaya, ndugu zangu wale walipokuwa wanatengeneza kitabu kule Dar es Salaam walikosea cover. Kitabu cha sehemu ya pili ndio wameweka sehemu ya kwanza, sehemu ya kwanza ndio sehemu ya pili.
Kwa hiyo tuna viwili, cha sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kama utakuwa unataka cha sehemu ya kwanza utanunua kama cha sehemu ya pili, na kama ulikuwa unataka cha sehemu ya pili utanunua kama cha sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tunavyo hivyo vitabu, ukienda kwenye meza pale nyuma vipo na wahudumu wanavyo. Tena wanaume wote mngejua, mnunulie mkeo kitabu hiki. Yale niliyowaambia jana na mengine mengi sikuweza kusema hapo, watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nisingeweza kusema hapo, watoto wengi. Nilijitahidi niandike. Kuna mengine huwezi kusema public yanayowahusu wa mama, ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume wote kama mnaweza, na wamama unaweza nunulia na watoto wako, viko pale hivi vitabu. Kile cha sehemu ya pili nitapenda, ingawa ndio cha sehemu ya kwanza. Kama haujaolewa wala haujaoa usikibebe, ni cha watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi sana. Kwa nini wanaume wabadiliki, wa mama wakitoka warudi huku, mnabaki na maombi marefu kama treni? Unajua sababu gani? Kuna elimu ambazo ndani ya kanisa hazifundishwi kiundani. Moja elimu ni ya kule nyumbani kule kule, ile A E I O ya kule kule tunaita mahaba, mapenzi. Wakristo hawafundishwi haya mambo. Sasa ole wako mume wako atoke akutane na mfundi kule, arudi huko. Arudi kufanya nini? Hata hela hakupi. Mnasema tu badilike. Wanaume wazuri ila hatuna elimu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa hapo? Kwa hiyo ni hivyo vitabu viko pale. Nasubiri ingie sadaka, mkiniambia mmemaliza mimi nitaanza kufundisha. Jambo la pili, kuna vipeperushi vya semina ambayo tumeiandaa tarehe 2 mpaka tarehe 9, tarehe 2 mwezi wa 9, siku moja. Nimesema jana kuna semina tumeamua kuandaa maalum kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wafanyakazi, kwa ajili ya mtu yote mwenye kazi anayofanya inayomuingizia kipato. Tutafanyia pale St. Mary's tarehe 2 mwezi wa 9. Nimeanza kupata oda, watu wanatoka Arusha wanakuja. Kwa hiyo wewe wa Mbeya hapo Watukuyu ukishindwa kuja sijui, watu wanatoka Arusha wanasema tunakuja, watu wanatoka Dar es Salaam wanasema wanakuja. Kwa sababu uchumi umeyumba sana kwa watu wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji maombi. Na ni ibada maalum kwa ajili ya maombezi. Natamani niwaombee wafanyabiashara, wakulima, mtu anayefanya kazi, mfugaji, mvuvi. Tarehe 2 mwezi wa 9 tutaanza saa 8, ni siku moja. Ni siku moja. Saa 8 mpaka saa 12 tutakuwa tumeshamaliza, unarudi nyumbani. Kwa hiyo kamata hiyo. Kwa hiyo vile vipeperushi nafikiri wanavyo wahudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wahudumu nafikiri mna vipeperushi kidogo kama hiki, unaweza ukawagawia watu, wagawie. Sio bure. Sorry, sio cha, ni bure, sio cha kulipia. Hatulipii, ni bure. Sio ukakataa ukasema sina hela. Akikupa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Sioni, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vipeperushi wanavyo huko. Nami naomba mhudumu, nataka kumtolea Mungu sadaka. Naona hapa mnanisahau sana. Praise. Naona watu wamekaa kimya kweli. Hebu tusimame kidogo basi. Tuchangamke kidogo alafu tuta.
Yes. Siku ya furaha ni leo, siku ya wokovu ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, siku ya wokovu ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, siku ya wokovu ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Utukufu, utukufu, twende mikono juu. Aliyepokea mamlaka asifiwe Bwana Yesu milele.
Mengi kwa Yesu. Naomba ukae, naomba ukae, naomba ukae. Asante Prince. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona tumekaa kimya ghafla, hata akili na hizi zilihama. Kamata basi Biblia yako na daftari lako, tunaanza kujifunza. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametupa. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametupa siku tena ya Ijumaa. Tumekuwa na kipindi asubuhi cha semina ya vijana. Nimemshukuru sana Mungu kwa namna vijana wengi walipokuja, na ninaamini kuna kitu Mungu ameweka kwa vijana wa kwenu. Na vijana wengi ambao wamekufika, masomo yale tumeyatunza kwa njia ya audio CD. Ukienda kwenye meza kuu pale, hata kama una mtoto wako na unataka asipotee, nenda kwenye meza kuu pale, waambie wakuweka oda wakutengenezee audio CD ya somo la jana na la leo la vijana. Ilikuwa nzuri sana sana. Wale vijana waliofika, siamini kama watakuwa sawa na vijana wengine ambao hawajawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamata basi Biblia yako na daftari lako, tunaanza kujifunza. Kwa wewe ambaye leo hii ni siku yako ya kwanza, tuna siku hii ni ya 7 na tuna semina ambayo Mungu ametupa kichwa cha somo ni jifunze kujenga kwa Mungu ili Mungu ajenge kwako. Jifunze kujenga kwa Mungu ili Mungu ajenge kwako. Na jana tulisogea mbele kidogo, nikaendelea kukuonyesha lile eneo la namna ambavyo Mungu amempa kila mtu nafasi ya kumtumikia baada ya kumnunua kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inanipa akili, inasema wazi kwamba Mungu ametununua kwa damu ya mwana kondoo, na alipotununua kwa damu ya mwana kondoo alitufanya kuwa makuhani. Biblia inatufundisha ili tumiliki juu ya nchi. Nilichokuwa nakitafuta sana ni kwamba lazima ujitambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Na tukasogea mbele kidogo, nikaanza kukuonyesha kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 12, nikakuonyesha pale namna ya huduma za masaidiano, na tukasogea mbele kidogo nikakuonyesha namna ambavyo kila mtu ambaye anaitwa Mkristo na hata ambaye sio Mkristo, nikakuonyesha kama umepewa nafasi ya kumtumikia Mungu kwenye eneo linawezekana umeajiriwa serikalini, wewe ni mtumishi wa Mungu. Tulipita kwa undani kidogo nikakuonyesha. Na jana tukasogea mbele kidogo kwenye kona ile ile, nikakuonyesha nafasi ya mwanamke katika eneo la kujenga ufalme wa Mungu, kama nafasi ya mwanamke. Sikiliza, wewe ni mwanamke, hiyo ni nafasi yako ya kwamba wewe ni mwanamke. Wanawake wote waliomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaoitwa Wakristo. Kwa nafasi hiyo tu ya kwamba unaitwa mwanamke, wewe ni mtumishi. Jana tulisogea sogea mbele kidogo, nikakuonyesha vitu vingi sana ya namna ambavyo Wakristo wengi hasa wanawake hawajui kabisa kwamba wanao uwezo mkubwa wa kujenga kwa Mungu kwa kupitia nafasi yao ya kuitwa mwanamke. Ile nafasi tu ya kwamba wewe ni mwanamke, unao uwezo wa kugeuza moyo wa mumeo, Biblia inatufundisha. Ile nafasi tu ya kuitwa mwanamke, unao nafasi wewe kama wewe kutengeneza uzao wenye kumcha Mungu. Sasa hapa ndo nataka nianzie, tusogee mbele kidogo. Angalia Biblia yako tena, kitabu cha Zaburi sura 58 mstari wa 3 na wa 5. Zaburi sura ya 58 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Biblia inasema hivi: wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikiliza sauti ya waganga, ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. Ukisoma mistari hii unaona kitu cha ajabu sana. Sijui kama wewe unaona kama mimi ninavyoona. Biblia inanifundisha watu ambao ni watenda mabaya wanaanza kutenda mabaya tokea wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Na ndio maana Tukianza kujifunza somo la namna ya kujenga ufalme wa Mungu, mimi nawaambia hatujui. Ngoja nikupe mfano. Kama Biblia inasema mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake anaweza kujitenga na Mungu kabisa, kwa sababu anasema wasio haki. Kwa tafsiri nzuri ya wasio haki maana yake nini? Ukisoma Biblia inanifundisha, inasema ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, anaposema wasio haki, maana yake ni watu ambao hawako na Mungu, hawako kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata Yesu anatufundisha, anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Tunapozungumzia neno haki, unazungumzia maana yake ni ufalme wa Mungu ambao ndani yake umebeba sera ya haki. Sasa hapa anasema wasio haki wamejitenga tangu tumboni mwao, toka tumboni mwa mama zao, wanasema uongo. Alafu anasema sumu yao ni sawa na nyoka. Yaani tabia yao ni sawa na nyoka. Nyoka ni nani? Ni shetani. Sasa angalia mama, wewe leo hii ni mtumishi, lazima uwe na akili na kujitambua kabisa kwamba kumbe shetani anaweza akabadilisha tabia au akajenga tabia mbaya kwa mtoto wako tokea kwenye tumbo lako. Bahati mbaya sisi tunaangalia wakishazaliwa na ameanza kukuuliza swali, hii ni nini? Ndio tunasema sasa mfundishe vizuri. Kumbe mtoto anaanza kupotea akiwa tumboni mwa mama. Sasa nazungumza na wamama ambao ni watumishi, na bahati nzuri kama huko mahali hapo hujawahi kuzaa, ili neno likusaidie kweli, ushike. Unapotunga mimba tu tumboni mwako, au wababa wote mlioko mahali hapa mnaonisikiliza, ukihisi tu mke wako ni mjamzito, lazima ujue hili ninalokuambia ya kwamba mtoto aliyoko tumboni mwa mama yake ambaye ni mke wako anao uwezo wa kubeba tabia ya kishetani kabisa akiwa ndani ya ile tumbo, na akafanya hizo tabia za kishetani akiwa ndani ya ile tumbo. Sio mimi nasema, Biblia inasema wanaanza kuusema uongo tangu tumboni mwa mama zao. Na ndio maana nikiwaambia watu wengi hawajui. Siku moja Mungu alinionyesha ono la ajabu sana. Ngoja nikupe picha hii. Kafungue Biblia yako kwenye kitabu cha Ufunuo. Anasema nikawaona wafu wakubwa na wadogo. Anasema wale wafu wakubwa na wadogo walienda jehanamu. Kamuulizeni Mungu swali, kwa nini wale wafu waliokuwa wadogo walienda jehanamu? Kwa sababu watu wengi wanafikiri mdogo, mtoto mdogo, wengi wanafikiri hana dhambi. Inua kichwa nikufundishe elimu kubwa. Wengi wanafikiri mtoto mdogo hana dhambi, wanamfananisha na malaika. Ukisoma Biblia, watoto wadogo wanaanza kusema uongo kwenye tumbo la mama. Na mama lazima ujitambue wewe ni mtumishi, kwa kama nataka nizae mtoto ambaye hawezi kuwa na tabia ya kiibilisi. Kama utajua hili, utajipanga. Yaani utajua namna ya kujipanga kabla ya kuzaa kwako, na hata kabla ya kuzaa kwako utajua namna ya kujitengenezea kwenye tumbo lako la uzazi. Nitawapa mfano. Hivi nyie mmejiuliza swali, kwa nini wanawake wengi sana ndio wanakuwa na mapepo kuliko ni wanaume? Unajua ni kwa nini? Yaani ukiwaita wanawake 10 unaweza ukakuta hapa wanawake 7 wana mapepo. Yaani apite Roho Mtakatifu na mkaguo kweli kweli. Utashangaa 7 wana mapepo, 3 wamepona. Kamuulize Mungu sababu ni nini? Zipo nyingi. Moja ya sababu ni hii. Shetani ndio adui yako namba 1. Anajua wewe ndiye unayebeba uzao. Kwa hiyo kuna mapepo yanawavamia wanawake, yanakaa kwenye matumbo ya kizazi, yanakaa huko yakisubiri watoto watakaopita hapo. Na ndio maana wanawake wengi wana mapepo. Kwa hiyo yanasubiri pale kwenye lile tumbo la uzao, la uzazi ambalo mama analo. Kwa hiyo yanakaa hapo. Hayo mapepo hayasababishagi ugomvi wala hayasababishagi kuumwa. Yaani kujitambua ni kazi. Wala uumwi wala ufanye nini, ila kujitambua ni kazi. Yanasubiri watoto wanaopita kwenye tumbo. Wakipita tu pale, huyo nyoka ndio hapo Biblia inasema anaanza kupandikiza mbegu mbaya kwenye tumbo la mtoto. Sikiliza, nyoka ni roho na mtoto naye ni roho. Sisi tunaangalia mwili. Unajua hakuna kitu kinachotuponza ni hiki. Sisi tunapotofautisha mtoto na mtu mzima, tunautofautisha mwili. Tunafikiri huu mwili ndio vile vile roho ilivyo. Roho haikui kama mwili unavyokuwa.
Roho ni roho na nyoka ni nyoka ambaye ni roho. Anaingia huko ndani kwenye tumbo la uzazi wa mwanamke, anakaa kama roho. Kwa hiyo inapoingia roho tu kule ndani ambayo inaitwa ya mtu, shetani anafanya timing, anaanza kupandikiza tabia yake. Mojawapo tabia ni uongo. Na ndio maana unakuta unazaa mtoto hujawahi mfundisha kufanya uzinzi, lakini unashangaa anafanya. Muulize amejifunza wapi? Mimi ni mwalimu, muulize jirani yako, wewe ulijifunzia wapi? Muulize, muulize. Tuko wengi, muulize. Hata kule nyuma wewe muulize, wewe ulijifunzia wapi haya mambo? Naona sasa mnaanza kunielewa. Kuna vitoto mimi naambia vinaua mama zao. Manesi watanielewa sana ambao wanakaa hospitali. Unakuta mama mimba inaingia tu cha. Usifanye mchezo. Na ukitaka ujue yuko nyoka tumboni, saini yake iko hivi. Nyoka anakula vumbi. Kwa lugha nzuri anakula udongo. Kama wewe mama na nyinyi wanaume wote mnaoniangalia hapa, watu wengi wanaangalia mambo kisayansi, mimi nitaangalia mambo kiroho. Biblia inasema Mungu alipokuwa anamlani nyoka alimwambia kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula. Chakula cha nyoka ni mavumbi. Sasa angalia, mimba ikiingia ndani utajuaje kuna nyoka nyoka huko? Mwangalie mama huku nje anafanya nini. Mwanamke ambaye mimba ikiingia mara anakula mkaa, tena mkaa uliokuwa wa ajabu ajabu. Mwambie wenzako, hivi unaelewa wewe? Hujakaa vizuri, anatafuta udongo wa chooni. Udongo, anatafuta udongo. Unashangaa choo tu kinamong'onyoka. Nani anachimba? Hapo mwingine anasema, unajua sayansi wamekosa madini fulani. Okay, nyie kaeni kwenye sayansi yenu. Na mimi nataka nikurudishe kwenye sayansi ya kiroho. Niangalie usoni. Sayansi ya kiroho inakwambia hivi, nyoka anakula nini? Udongo. Ukimwona mwanamke anakula udongo, saini mojawapo kwamba ana nyoka. Na kama unafikiri nakutania, washa kwa jina la Yesu. Mimi najua washa kwa jina la Yesu. Utashangaa pepo amelipuka. Nawaambieni ukweli. Mtu yote anayekula vitu ambavyo haitakiwi iliwe na mwanadamu, asilimia kubwa ni pepo. Unakuta mtu anameng'onyiwa mabarafu tu, kata kata, eti mimba inataka barafu. Ngoja niulize swali. Hivi mimba gani inatafuta barafu? Eti wewe hujafikiria? Eti mimba inataka harufu mbaya. Inataka harufu mbaya za soksi, ndugu yangu amesema. Hivi wewe ushtuki? Mwambie kushtuka leo, mwambie kushtuka leo. Sioni, mwambie kushtuka leo. Ngoja nikufundishe mtumishi, uanze kuona hizo sign. Wewe fikiria eti mimba imeingia, mama ndio anakuwa mkorofi, hamtaki baba. Yaani ndio ndoa inavunjikia. Hiyo roho gani ambayo ndani yuko Mungu alafu anavunja ndoa? Hiyo sio roho. Hiyo ni pepo. Niangalieni mimi usoni, niangalieni mimi usoni, niangalie. Lile ni pepo. Mwambie zako hiyo ni roho hiyo. Haiwezekani leo hii mimba imeingia tumboni, ilivyoingia ile mimba tumboni, alafu unashangaa ghafla mama hamtaki baba. Alafu nyinyi mnasema haya ni mambo ya kawaida. Sio mambo ya kawaida. Na ndio maana Zaburi anasema ile sura 58, anasema nyoka anaanza kuwadanganya hao watoto toka kwenye tumbo la mama yao, na anaanza ukorofi. Nani anayesababisha ukorofi? Ni ile roho iliyobebwa na mtoto wako. Shetani ameingia hapo ndani, kavuruga ndoa. Mimi nawaambia ukweli, kama leo una shida ya ndoa au wewe ni mtu ambaye unakutana na watu unawaombea ombea wenye shida ya ndoa, kamata nini ninalokueleza, uliza swali, lini shida ilianza? Utashangaa mara nyingi shida zilianza wakati mama ni mjamzito. Alipochukua mimba tu ya mtoto wa kwanza, au mtoto wa pili, shida ndio ikaanza. Kwa nini? Turudi kwenye sign ile inayokuonyesha. Unaweza kukuta ndani kuna nyoka. Sasa wanawake wengi hamjitambui, mnabeba nini? Na ndio maana unakuja kukuta asilimia kubwa tunazaa watoto wanaokuwa na tabia za ajabu sana, alafu hatujui. Na wamama wengine wengi sana ni wa ajabu sana. Anajishangaa na mimba, tena mimba nzuri, anaanza kuhangaika, mara ameenda kwa mganga, amemnywesha midawa. Mimi niwaambie, Mnapoenda kwa waganga wa kienyeji mwe na akili. Waganga wako wa aina mbili. Kuna mganga wa kienyeji anayetumia akili, yani hana uganga wote, fix tu. Niangalieni, wapo waganga wengine ambao wanatumia akili tu. Kwa mfano mimi kama nina akili leo, nataka hela. Si, unajua naangalia wanadamu wana shida na wanataka kutatuliwa shida zao. Si nitajitengeneza tu, nitatafuta na wapambe wawili watatu, tupige hela za Wanyakyusa. Tutatengeneza bango zuri, tutakaa maeneo fulani, tutasema mganga kutoka Katumba. Mimi kwetu Katumba. Mganga kutoka kwa Katumba. Alafu nitaweka libango lina mafuvu fuvu. Kwani kazi kutafuta vichwa vya watu waliokufa? Natuma vijana, chukua hela, nenda kafukue kaburi mbili tatu, tunapata mafuvu na mapembe mapembe. Kwani kupata vibuyu kazi? Viko kibao na shanga ziko kibao. Tunafunga tu hivi, tunaning'iniza huko na huko na vimiti. Natafuta nguo nyekundu, naifunga huko na nyeusi nimefunga kichwani. Natafuta chaki kwa walimu tu hapo, najichora jicho moja, si ndio? Kwani kazi? Alafu nakaa hapo na manyanga yangu. Umekuja una shida. Kwani nani hana shida? Nitakupiga hela, si ndio? Wapo waganga namna hiyo. Mungu ametukataza tusiende, tunatupa hela. Lakini niwaambie, wako waganga ambao wanatumia roho. Yaani wana roho. Anakutambua kabla hujafika. Anakueleza yote ulionayo. Ila atakuchomekea sehemu ndogo tu ufarakane na Mungu. Akamwambia aliyekuroga ni yule ndugu yako uliyemwacha pale stendi, aliyekusindikiza. Amevaa shati la bluu na kitenge kile, sio umekiona? Yule yule. Ah, ni kweli hivi kaisha kuchonganisha na alisha kuchonganisha tayari na umeenda kuabudu miungu. Sasa point yangu, mkienda kwa wale waganga hawawapi dawa, wanawapa mapepo. Inua kichwa. Hakupi dawa, anakupa roho. Wasoma Biblia wanafahamu. Kama Yesu aliweza kugeuza maji kuwa divai, ni kitu ndogo sana. Shetani akayafanya maji yakawa roho. Ukinywa yale maji unashangaa una pepo. Mwaka fulani hapa hapa Mbeya, hapa hapa Tukuyu hapa, niliwahi kutana na mtu mmoja wakati ule naishi Tukuyu. Alinishangaza sana. Niliambiwa naumwa yule kijana, nikaenda kumwombea. Ni mtu tulikuwa tunashinda wote kanisani. Tena wakati fulani alikuwa kiongozi wa maombi. Unajua tulikuwa kule Lutheran juu kule, nikapata taarifa fulani anaumwa. Nikasema ngoja nipitie nyumbani kwao nikamwona. Nafika pale nyumbani kwao amelala. Nikaenda pale chumbani nikamkuta amelala. Ah, mtumishi umekuja? Ndio, Bwana asifiwe. Amen, amen. Akapiga pensi. Anataka kukaa, nikamwambia lala. Tukaongea ongea, ananiuliza kanisani vipi, kukoje, mambo yakoje. Nikamwambia vizuri, sasa tuombe. Kwenye saa 11, 11 hivi. Nikamwambia basi tuombe, mimi niende nyumbani. Haya, akakaa. Nikafumba macho. Nilipofumba macho ili namuombea, nilisikia kama mtu yuko kwenye uso wangu, afu aliunguruma kwenye uso wangu kama simba. Toka siku hiyo ndio siwaombeagi watu nikiwa nimefumba macho. Yaani toka siku hiyo ndio nilishtuka. Yaani kushangaa mpendwa, yaani amenitolea macho utafikiri simba. Ah, nilichukia siku ile. Mpendwa anakuwa na roho hii. Kemea, kemea saa 12, kemea saa 2, kemea saa 5 usiku. Nikasema hapa siendi kulala mpaka ili pepo limetoka. Unajua saa 12 hii hapa, yule ndugu kunya ilizi. Yaani kufunguliwa kwake kwenye 12 hivi alikunya ilizi. Alipokunya ile ilizi, chukua hii. Alipokunya ile ilizi, choma moto, kafunguliwa. Nilijiuliza maswali, alimezaje? Yaani hili lilinipa shida. Baada kama siku 7 nikamuita, nilikuwa na kamsasani kipindi hicho, nikamwambia njoo. Akaja, nikamwambia, nikachukua daftari nikamuuliza maswali. Namuuliza swali la kwanza, ulimezaje ile ilizi kubwa namna ile, iliingiaje mdomoni? Unajua aliniambiaje? Aliniambia hivi. Aliniambia mimi sikumeza ile ilizi. Ila ulifanyaje? Anasema nilipokuwa mdogo, akiwa na umri wa miaka 8, anasema nilipelekwa Ujiji Kigoma. Alikuwa anaumwa ugonjwa wa kupungukiwa damu, anasema. Wazazi wake wakampeleka Ujiji Kigoma, wakakutana na mganga wa kienyeji. Sasa yule mganga alichukua maji kwenye karai, Akaweka maji kwenye karai, alafu akaweka dawa mle kwenye ile karai, akamwambia oga. Anasema nikaoga. Baada ya kuoga tu akamwambia kimbia uchi, zunguka hii nyumba. Akakimbia uchi akazunguka ile nyumba, akaona tayari nimeshaweka zindiko tumboni, huumwi tena. Anasema mimi sikumeza, nilioga. Muulize mwenzako, wewe umeoga mara ngapi huko kwao? Siwaone, muulize umeoga mara ngapi huko? Kwenye macho ya kibinadamu unapigwa changa la macho. Wewe unafikiri yale ni maji. Sio maji, ni roho. Sasa wamama wengi mnaenda huko ambao Mungu anawategemea nyinyi ndio watumishi wa Mungu. Mnaenda huko, mnaenda kuyabeba hayo. Unashangaa kuna pepo liko tumboni. Unasema sijawahi chanjwa hata chale, ila nilifukizwa tu. Okay, inawezekana ulifukizwa. Sasa sikiliza, tutajengaje kwa Mungu ili Mungu ajenge kwetu? Lazima tuanze kuwa watumishi wa Mungu waaminifu kwenye kuhakikisha watoto wanaopita kwenye viuno vyetu na kwenye matumbo yetu wanakuwa ni watoto watakatifu. Mwambie wenzako umeelewa? Sisi mwambie wenzako umeelewa? Na lazima tuwe na operation maalum. Tuna maombi tunaomba, lakini kuna maombi mengine nataka nikufundishe hapa namna ya kuomba. Jifunze brother, baba, mama, jifunze. Ukigundua kuna mimba tu kule ndani, jifunze mambo yafuatayo. La kwanza, jifunze kujua kwamba nyoka anaweza vizia huyu mtoto na akampandikizia tabia mbaya, huku tutaonekana na Mungu sisi hatujui kujenga ufalme. Jifunze kuombea mtoto aliye ndani ya tumbo la mke wako. Jifunze kuombea. Wengine hawanielewi. Hivi nyinyi hamjasoma Biblia? Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia Yeremia hivi, kabla mimba haijatungwa kwenye tumbo la mamako nilikujua. Alafu anasema kabla utoka nilikutakasa. Unatakasaje kitu ambacho ni kisafi? Si unajua kutakasa? Kutakasa ni kutenganisha nini? Uchafu na kitu sahihi. Biblia inasema Mungu alimtakasa Yeremia toka kwenye tumbo la mama yake. Kwa nini? Alimtenga. Alimtenga na nini? Kwa sababu kutakasa ni kutenga. Alimtenga na nini? Alimtenga na mambo fulani mabaya ili Yeremia aje kujenga ufalme wake huku. Sisi tunashindwa kufanya maombi maalum na Mungu kuwatenga watoto wetu wakiwa ndani ya matumbo ya mama zao, kumwambia Mungu tenganisha huyu na mambo mbalimbali ambayo siyataki. Yaani ni sehemu ya maisha yako mama na sehemu ya maisha yako ndugu yangu. Unapogundua tu kuna mimba kule ndani, ukitoka huko ukipindua hivi, wewe bandika tu mkono katika jina la Yesu, kama kichakichia hivi, utashangaa unazaa mtoto wa ajabu. Mwambie zako umeelewa wewe? Anakuja kujenga ufalme. Hamjasoma Biblia nyie? Ya kwamba Biblia inafundisha Yohana Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu toka kwenye tumbo la mama yake. Sasa kama Mungu alimjaza Yohana Mtakatifu Roho Mtakatifu toka kwenye tumbo la mama yake, tena kipindi hicho hata Roho Mtakatifu hajamwagwa, leo hii amemwagwa, yupo ovyo ovyo kila sehemu. Tunashindwaje kumsakizia kwenye matumbo ya kina mama hawa kwamba Roho Mtakatifu jaza hicho kitoto huko ndani ya tumbo huko, kikitoka huku kimelewa Roho Mtakatifu. Haleluya! Sijui mnanielewa? Sio mtoto analewa madawa. Yeah? Lazima tujifunze. Wamama, sasa anza kuwa mwombaji sana. Binti Sayuni, unapoketi mahali popote unapata mfumo wa maombi, hata unafunga. Jifunze kutakasa matumbo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ameelewa? Jifunze kufanya maombi ya namna hiyo. Jifunze. La pili, jifunze hata kumsemesha kule ndani. Anasikia. Unaelewa mama? Jifunze kumsemesha, anasikia. Watu wengi wanafikiri mtoto hasikii. Mtoto anasikia na anajua tu mengi. Namna ya lugha utakayokuwa unazungumza naye. Ukigundua tu mimi saizi ni mtumishi wa Mungu na hapa nataka kumleta mtoto ambaye atajenga ufalme wa Mungu, nataka kujenga kwa Mungu, nianze kuandaa msingi wa huyu mtoto. Jifunze kumsemesha. Mimi nafanya kazi na Wamarekani. Wale Wamarekani ninawaona wanasemesha semesha vitoto vyao, anaenda na lakini sasa wale wa dunia, sisi huko hatujui. Mtoto akiwa kwenye tumbo la mamake anasikia. Anasikia kabisa. Sasa wewe unamsemesha nini yule mtoto? Na hata wa baba, umegundua mke wako ni mjamzito, Unaongeaje na mume wako na mke wako? Kama utaongea maneno ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, yule mtoto anasikia, usifikiri asikii. Tunaanza kupandikiza tabia kwa maneno yetu yanayosikika kwa wale wanawake na kuingia tumboni. Wamama, mnaelewa ninachosema? Sione mnaelewa ninachosema? Ngoja nikupe mfano. Unakuta kuna binti leo anazaliwa, alafu ana tabia mbaya kweli kweli, hamsikii baba, afanye nini? Nenda kamuulize Mungu wakati fulani, ni kwa nini? Mungu atakwambia mfuatilie baba yake, muulize swali. Mimba ilivyoingia kwenye tumbo la mama yake walisema nini? Unashangaa, sisi tunajua wapendwa akili zetu nyingi. Eh? Mtoto hajamaliza kunyonya, mwingine ameingia. Hamjaelewa. Wapendwa, akili zetu nyingi. Unajua wapendwa, tuna akili nyingi. Nikisema hatuna akili mtasema ametutukana. Yaani unakuta hivi, kweli ngoja niseme, inua kichwa. Unajua anaposema tuna akili nyingi, watu wengi wanafikiri Mungu anataka tuzae tu kama simbilisi. Mungu hayuko hivyo. Nawaambia kweli, Mungu ameumba mbingu na nchi kwa mipango. Na anataka watoto wa Mungu tuwe na akili. Unakuta mtu anakuuliza swali, hivi uzazi wa mipango ni dhambi, sio dhambi? Unamuuliza, kwa nini umeniuliza? Anasema kwa sababu Mungu alisema tuzae. Na mimi nitakwambia wewe zaaga tu, wewe zaa. Si ndio? Mimi sisemi mwende kule mkanywe hayo madonge. Mimi sisemi. Lakini kwa akili yako tu mwenyewe hebu kaa ufikirie. Leo umezaa mtoto, hujamaliza hata miezi 9, imeingia nyingine. Hujamaliza hata miezi 9, inaingia nyingine. Wewe ni mtu ni nguruwe? Mwambie zako, hivi unapata akili wewe tunakuacha. Kwa nafikiri Mungu anaposema mkaijaze nchi, anataka tuzae zae ovyo ovyo bila hata kufikiri. Kuna watoto wengine wanakuja duniani hata Mungu hana habari. Niulize swali, ulijulia wapi? Niulize, ulijulia wapi? Kasomeni kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza anasema hivi, kuna watu waliozaliwa, anasema si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya umesikia? Yaani kuna watu wanazaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kuna watu wanazaliwa kwa mapenzi ya mwili, kuna watu wanazaliwa kwa mapenzi ya akili zao. Yaani Mungu anapata tu taarifa, amekuja. Mungu anasema ni nani? Watu wa kiume. Mwambie zako umeelewa. Swali, mwambie zako umeelewa. Jifunze namna ya kumsemesha. Nisiseme mengi. Jifunze namna ya kumsemesha. Kuna wengine kesho nikisema mengi hapa hawatakuja kwenye semina. Kweli? Jifunze kumsemesha yule mtoto. La pili, mama na baba, jifunzeni kwenye eneo la kujenga kwa Mungu, jifunzeni hata namna ya kutoa majina. Nilikwambia somo hili tukutu tutapita tofauti sana. Watoto wa Mungu wengi sana tunatoa majina yanayowafanya wale watoto wawe wabaya duniani. Nawaambieni ukweli. Wakristo wengi tunatoa majina, tunasema tumelikuta kwenye Biblia. Hakuna jina, labda tunasema jina la Kikristo. Hamna jina la Kikristo. Mwambie.